Jamani, naona huruma, umeme umerudi. Wanamuita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui. Naona kama ngekewa, ngekewa. Maajabu, hayo maajabu, unasema maajabu. Mourinho kufundisha Stars, viazi mtazi, eto kuchezea Manyema, vyema mtema. Mimi Alex wa Machejo natazama PTV TZ, ndio habari ya mjini, yani kwa habari moto moto, vyoto mtoto, hapa ndio kwenyewe na wachora. Umeme umerudi, Alex wa Machejo na PTV. Oyo, oyo, umeme umerudi, PTV ndio habari ya mjini.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na Alex wa Machejo kama mnavyomuona mbele yako, mzee wa naona kama ngekewa, au sio? Kama mnavyomuona mbele yako, kuna vitu vingi ambavyo anakwenda kuzungumza, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa mtazamaji unaenda kumuona ndani ya PTV Tanzania. Tuzungumze kidogo. Kwanza tunaenda kumaliza mwaka, ndio maana tumefika hapa angalau tupate cha kuzungumza kutoka kwake Alex wa Machejo ndani ya PTV Tanzania. Anakwenda kufunguka, lakini pia atazungumza maisha yake halisi yakoje, je, mahusiano yake yakoje mpaka sasa hivi, na ilikuwaje akaachia goma lake la naona kama ngekewa miaka hiyo 2010, au sio? Kwa vitu vingi atazungumza Alex wa Machejo ndani ya PTV Tanzania. Huyu hapa anakwenda kufunguka. Harakati zinaendeleaje?
Harakati namshukuru Mwenyezi Mungu zinaendelea vizuri, hasa kwa hichi kipindi cha mamangu Mama Samia kimekuwa kipindi kizuri kwangu kwa sababu vitu vingi vimefanyika na mambo mengi yamefanyika na naendelea kufanyika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Umekuwa ni mwigizaji ambao unafanya vizuri sana. Kuna baadhi ya wengine ambao huwa hawafanyi vizuri kwenye sanaa. Je, ni kipaji ama ni shule ambayo ulipita, Alex wa Machejo?
Hapana, mimi sikupita shule hilo moja, ila tu nilipataga bahati ya kufunguliwa moyo na marehemu Banza Stone. Yeye alikuwa mtu ambaye anakuwa karibu na mimi na ananichukua, lakini pia hata alipopata bahati wao kwenda kusoma Bagamoyo, alikuwa ananiita kule kwa sababu naye alikuwa na sauti. Nilikuwa naingia baadhi ya madarasa kujua baadhi ya vitu kitaalamu zaidi, nini kifanyike, nini kisifanyike, ubunifu uko vipi, unaona. Lakini kuhusu mambo mengine yote ni talent tu ambayo iko ndani yangu mimi mwenyewe, ambayo ndio inanisaidia na ambayo ni natural yani.
Kulikuwa kuna uhusiano gani kati yako na marehemu Banza Stone?
Na marehemu Banza Stone, kwa sababu kipindi wao wako Mwananyamala kule makao makuu ya Toti, na mimi kule ndo nyumbani, umeshaona. Lakini pia nilivyokuwa nacheza mpira mimi nilikuwa nacheza mpira huku naimba nyimbo za Banza kwa kinyume nyume. Unaona? Kwa hiyo ile kitu ilimshtua sana, toka hapo ndo akanivuta, ikawa kila anapokwenda kupiga ananipandisha, kila anapokwenda kupiga ananichukua, na baada ya hapo safari yangu ndo ikaanza, na mpaka baadaye kuingia kwenye maigizo, kukutana na marehemu Afrika ambaye aliniingiza kwenye kundi lake la Jakaya, ndo akazaliwa Alex wa Machejo rasmi, ni kutoka Bingwa Rivers kuja Alex wa Machejo.
Mapokezi ya ngoma yako ya Ngekewa yalikuwaje kwa mara kwanza ndio ulivyoachia hilo goma la Ngekewa?
Mapokezi ya Ngekewa kiukweli mimi nasema katika maisha yangu sijawahi kuona, kwa sababu yalikuwa mapokezi ambayo ni makubwa mno sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini Ngekewa imenitambulisha kiasi cha kwamba ni Mungu tu aliruhusu, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanasema hii nyimbo bwana ya kitotototo bwana, ama hivi ama hivi ama hivi ama hivi. Kwa hiyo wakaifungia kuifanyaje, kuifungulia moyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliruhusu Ngekewa ikaenda mbali mno, yani ikafanya vitu vikubwa mno.
Niimbie kidogo.
Jamani, kibonge mtonge pisea. Dada Tumu na mama wanasema mimi siwezi kwenda China kucheza mpira na Ronaldo wa Yanga. Wanasema mimi siwezi kuwa kama Mshangasa wa Barcelona. Jamani, umeme umerudi. Naona kama ngekewa, ngekewa. Naona kama ngekewa, ngekewa. Maajabu, hayo maajabu. Unasema maajabu, Mourinho kufundisha Stars, viazi mtazi, eto kuchezea Manyema, vyema mtema, TFF si watasema.
Afande Karoli kumpiga John Cena. Maajabu, hayo maajabu, unasema maajabu, naona kama ngekewa, ngekewa Bikidude kuimba hip hop. Vyopu mtopu lilaini kwa mia tip top, Nicki Minaj kuolewa na Kingwendu, Julio kufundisha Aseno. Vieno mteno, Mgosi atapata upenyo, kuvunja rekodi ya Pele. Viele mtele, bongo kuwa kama mbele, hakuna kula matembele, ni mapiza na mabaga na mchele. Na wachora we mwana, ujinga huo.
Nyimbo hii uliandika mwenyewe?
Hii nyimbo niliandika mwenyewe.
We.
Niliandika mwenyewe na chorus ya naona kama ngekewa ilitokana kwenye michezo, kwenye tamthilia zetu zile ambazo tulikuwa tunafanya, ambapo tulipiga sini, mimi niliokota 10,000 njiani, unaona, niliokota baskeli njiani, niliokota baskeli njiani, wakati naondoka nayo nikakutana na mjomba Kalo, akaniingiza ndimu, akanipa 10,000, nikamuuzia ile baskeli. Kwa hiyo nilivyoishikia ile 10,000 ndio ikaja moment ya kuona da kijijini huku miaka yote sije kushika hela ya noti, leo nimeshika hela ya noti, ndio ikaja ile naona kama ngekewa, ngekewa, unaona. Kwa hiyo baadaye ndo nikaanza kuandikia mistari, unaona, sijui Mourinho kufundisha Stars yetu kuchezea Manyema, sijui vitu gani, tukaunga ndo Mungu akabariki na idea yake ilitokana kwenye tamthilia zile.
Mzee ulinyoosha sana hiyo ngoma.
Yani ilikuwa nyimbo ambayo tuseme ndo mpaka leo hii ndo nyimbo ya taifa ya comedy Tanzania.
We.
Zote zilikuja zikaenda. Zote zilikuja yani nyimbo za wasanii wa comedy zote walizoimba zilikuja zikaenda. Ila Ngekewa itakuwepo. Mimi nitaondoka, Ngekewa itakuwepo.
Ati?
Mimi nitaondoka kwenye ulimwengu kwa sababu kila mtu lazima ana mwisho wake katika maisha tunayoishi duniani. Lakini nitaondoka, Ngekewa itakuwepo kwa sababu Ngekewa ni motivate sio kwa watoto tu, mpaka kwa watu wazima, ina historia na itadumu kwa sababu ya Ngekewa ni kitu cha bahati. Unaona, kila mtu anapambana, anatafuta, haipati. Unaona? Kwa hiyo hilo neno haliwezi kuondoka, ni neno la milele.
Sawa. Kwa nini ulisimama wewe kama wewe? Ngoma haina collab, kwa nini?
Nilisimama mimi kama mimi kwa sababu kwa kipindi kile kwanza ilikuwa ametoa Kingwendu Mapepe, alikuwa peke yake. Akaja akatoa Bambo, ile nyimbo inaitwa Kitambi, alikuwa yuko peke yake. Akaja akatoa Mtanga Kabinti Kamizinga, alikuwa yuko peke yake. Akaja akatoa Malingo Saba Kamtekenya kamgusa kwenye mbavu, alikuwa peke Malingo Saba yeye ndo alimshirikisha dogo mmoja anaitwa Dogo Kunde. Kwa hiyo hata mimi wakati nafanya Ngekewa kipindi naingiza vocal alikuja Kitokololo.
Tokololo.
Alikuja Kitokololo akataka sana aingize verse ya pili kwenye Ngekewa.
We, alikufuata?
Alinifuata kabisa. Alikuja pale studio kwa Sinani, kuna mambo alifuatilia, akakuta ndo Ngekewa inafanywa. Alililia mno sana afanye verse. Tena mpaka aliandika kabisa. Unaona? Lakini Sinani akamwambia hii safari Alex mwacha aondoke mwenyewe, ili kama akifika isiwe safari yenye kwamba alipelekwa na mtu ama vipi ama vipi. Umeshaona? Wewe utafanya naye ngoma ya pili. Ngoma ya pili mtoto kwa mama akui, ndio nikaja nikafanya na Kitokololo.
Okay.
Lakini Ngekewa ilikuwa tu lazima kwamba niondoke mwenyewe kwa sababu stage hii nitaenda kuimba mwenyewe, wapi nitaenda kuimba mwenyewe. Sasa ukimpa mtu kitu ambacho cha kukuchomoa, kuna sehemu watu wanaweza kumtaka yule mtu afu mazingira yakawa tofauti, ikawa changamoto.
Ulihofia hiyo?
Licha ya kuhofia, lakini ilikuwa tu Mungu, ilikuwa tu andiko ambalo natakiwa linifikishe Kanani mwenyewe.
Okay. Sawa. Goma lilifanya vizuri, nadhani lilikupa baadhi ya mafanikio kwenye maisha yako.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, Ngekewa alhamdulillah, mafanikio ambayo kwanza kabisa ambayo najivunia mpaka leo imenifanya mimi naendelea kuwepo, nipo. Unaona, ambapo naweza hata nikamka asubuhi na begi langu na flash yangu nikaenda mkoa wote nikafanya mambo yangu nikakusanya mazingira yangu nikarudi, maisha yakaendelea bila changamoto yoyote
Unapiga show kupitia ngoma ya Ngekewa?
kupitia ngoma Ngekewa, lakini pia na ngoma zingine mpya ambazo nimetoa muda huu ambazo na zenyewe zinaenda sawa. Nimetoa Mama Wawili, imepokelewa vizuri, lakini sasa hivi ambayo inasumbua inaitwa Ndugu Lawama, ambayo video tayari ipo YouTube.
Ukiingia YouTube ukiandika Alex wa Machejo OG unaiona video ya Ndugu Lawama, lakini ipo kwenye platform za mziki zote, lakini pia Ndugu Lawama inapigwa kwenye vituo vya station vyote na mapokezi sio mabaya. Kwa hiyo ni mwendelezo wa back to back, back to back, back to back.
Huu mchuano hauogopi?
Mimi siogopi kwa sababu Alex wa Machejo amepewa vitu na Mwenyezi Mungu ambavyo hana mtu yoyote.
We.
Siogopi.
Yaani wewe sio mtu kwamba unamuogopa mtu fulani si na nini?
Hapana, simuogopi mtu yoyote, ila naheshimu watu vitu wanavyofanya. Unaona? Na nakubali baadhi ya maeneo hata vijana waliokuja kufanya sasa hivi game ya comedy baka ya muziki ambao wamekuja wapya, wamekuja kutumotivate sisi ambao tulitoka nyuma. Kuna baadhi ya vitu wanatuelekeza kivitendo. Unaona, kumbe inatakiwa tu brand, kumbe inatakiwa hivi, kumbe inatakiwa hivi, kumbe ukipata pia unatakiwa uwekeze. Yani nafurahia mno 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 na sichukii, na Mwenyezi Mungu azidi kuwanyanyua vijana, azidi kuwabariki, wazidi kutuongoza njia na kutuonesha maisha yanavyotakiwa yaweko sawa. Manake ndani ya maisha ya sanaa pia kuna nje ya maisha, kuna maisha nje ya sanaa pia. Kwa hiyo inapendeza sana maisha ndani ya sanaa ukiyaweza, na maisha nje ya sanaa ukiyaweza. Kwa hiyo vijana wanatumotivate, mimi nasema conglocation,
Hivyo hivyo.
si conglocation, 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 yani vijana wana plans, vitu vina doing kabisa, yani safi kabisa.
Hiyo congratulation hiyo hiyo. Lakini ni congratulation. Sawa. Ulichukua muda gani kuingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa kabisa ukaanza kuishi na wife?
Kwenye
Mbona unarudia
ndoa bwana, mimi kidogo nilichelewa.
kidogo nini sasa? Ulichelewa.
Nilichelewa kwa sababu mimi nimehaso karibu miaka 20 najitafuta, na mahusiano bwana bila Prince ni uongo. Atakwambia tunakupenda haina shida mimi bwana, yani hivyo hivyo hivyo, lakini bwana ni uongo. Mahusiano bila Prince ni uongo. Tafuta Prince, jipate kwenye Prince. Ukianza kuona vitu vina doing, change change zinaingia, sasa hapo angalia nani wa kufanana naye unaweza ukaanzisha safari naye.
Kwani huwezi kuanzisha mahusiano bila pesa?
Bila Prince, bila Prince, bila Prince kaka, utakubali kuwekwa mdomo, kufungwa mdomo. Atachokitaka mama ndio kiwe hicho hicho.
Kwa hiyo pesa ndo kila kitu.
Pesa ndio kila kitu, hasa kwenye swala zima la mahusiano. Kwenye haya maeneo mengine haya ni sometime pesa ni sehemu tu ya mahitaji ya kila siku kwenye maeneo mengine haya, lakini utu ndo zaidi. Ila kwenye swala zima nasisitiza tena, watu wa PTV, mahusiano bila Prince, vichenji change, vinoti noti, leo umempeleka KFC, kesho umemtoa bichi bichi kule, lakini kesho umefanya, yani ule udambuzi ndio unadumisha mahusiano yako yanakuwepo. Lakini wewe ukijifanya mtu tu wa kusikilizia tu, mama sielewi, mama subiri kwanza, mama niko napambana, na kipindi wewe unapambana kuna wenzako kwenye Prince watakuwa wanapambana na mpenzi wako. Mimi nakwambia wewe cheka kimi, nakwambia
Mambo ya faranga.
mambo ya faranga.
Okay. Ushawahi kumpata mrembo bila pesa?
Kumpata mrembo bila pesa nisiseme uongo, nishakupata tena wengi tu bila pesa.
Ushakupata bila pesa.
Na hiyo sasa kwa sababu ya hii kinga yangu ya neno Alex wa Machejo.
We. Kwa hiyo ulimpata mpenzi kwa sababu ya jina lako tu, Alex wa Machejo, na wala sio pesa.
Na wala sio pesa. Nikaa napoza moyo.
Okay. Sasa umekuwa ni mwigizaji ambaye unaishi maisha yako ya kawaida sana, yaani uko simple kabisa, unapanda daladala, unapanda bajaji, pikipiki, unaionaje hii?
Hii kwangu mimi ni nzuri sana. Yaani ni nzuri, ni nzuri mno. Na sitaiacha hata nimiliki magari, hata nifanyeje, sitaiacha kwa sababu maisha haya tunayoishi, kuna leo unakuwa juu, kesho unakuwa chini. Hilo moja. Lakini pili, huku huku kwenye daladala humu, kwenye mabajaji humu, ndo kuna mawazo na idea zile unique kabisa ambazo unaweza kushangaa umechukua contact umeiweka imeenda. Kwa hiyo ukisema mimi ni mtu wa kujificha kwenye kigari changu, mpaka kwenye interview umetoka, kwenye show umetoka, wewe hutaki watu, wewe sio mtu wa watu, baba, Kuna sehemu Mungu ataruhusu jaribu likukute ili ulimwengu ndio mama ukufunze. Kwa hiyo ukisha kuelewa hivyo lazima ubalansi. Kwa sababu haya maisha sijui gari, sijui vitu gani, vitu gani, vitu gani, ni motivate tu Mungu anatugea ili mradi kufurahia maisha ya kile tunachokifanya, lakini sio kwamba umletee mtu shida. Kwa hiyo mimi kuendelea kupanda daladala, boda boda, bajaji, kutembea hata kwa mguu pia nitaendelea mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu, hata nimiliki magari, hata niwe nani, kwa sababu sisi tunafanya maisha yetu, mtaji wetu ni watu ambao ni mashabiki ambao wenye navyo na wasiokuwa navyo. Kwa hiyo ukibagua na Mungu pia kwenye utendaji wako atakubagua vile vile, kwa sababu Alex wa Machejo ni mashabiki, ni msanii wa watoto, ni msanii wa mashabiki waliokuwa chini, hasa ndo unakuta wanapenda, wanaelewa. Mimi nikupe mfano mmoja. Jana nilikuwa maeneo ya Buza, wakati nataka nichukue usafiri nirudi Omo, alitokea teja tu. Yaani nasema hii kitu, yani niliondoka huko kama machozi yanataka kunitoka. Alitokea teja tu. Kwanza alianza teja ananifurahia, anaimba sijui na nini na nini, anafurahia, akasema Machejo, nakuelewa, nakupenda teja. Nikamwambia nashukuru, nashukuru. Bado najua huwezi kuamini. Akaniambia shika buku hii. Shika buku kwenye tesa. Nikamwambia hamna, nimeelewa. Yaani ulichokisema hapana, hapana. Anapiga magoti ananipa buku kwamba kanywe soda, mimi nakuelewa. Kwa mapenzi yangu tu nimetoa. Nikachukua ile hela, nimepanda bajaji na naondoka. Sikufichi. Nilimwambia mpaka director wangu Moni Genius, nikamwambia kaka, kimetokea kitu hapa na kishangaa. Nimezoea kuona kwa watu ambao labda unakuta unaona ana akili timamu ama hivi, unaona? Lakini alichokifanya huyu sina cha kumlipa zaidi, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, alafu pia Mungu asikie sauti yangu, amtoe kwenye wimbi la uteja. Ni ana akili, alafu yani amekuonyesha mapenzi ambayo akati labda buku hiyo hiyo ameunga 100 kupiga debe pale, alafu anakuja na kugea wewe. Unaona? Kwa hiyo sitaweza kuacha maisha yangu ya kuwafuata watu wangu huku chini, kwa sababu ndio wateja wangu na ndio maisha halisi.
Maisha halisi hayo.
Mimi sasa hivi hata nikiwa mfano sina, kama unaona tumekuja hapa, sio hao wote hao waliokuwa nyuma kama ni wanangu ambao mimi naishi nao. Sina, naambia wanangu mimi sina tena, na wenyewe kwa mapenzi yao mimi vitu kwao siombi. Unaona Brother Alex kaja, tunaishi hivi na hivi na hivi, na wao ndio wananiambia Brother Alex kwenye kitu fulani pale ongeza hichi, punguza hichi, fanya hivi, fanya hivi. Hao wakina Abi, wakina Edija, wakina Wile, unaona, wakina Janja, unaona, ni wadogo zangu ambao wa dhahabu kabisa. Yani Alex wangu Machejo hauna nafasi yoyote kwao, hivyo tu.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.